Sandra aliinuka haraka sana na kumwomba Dismas waongee siku nyingine. Kisha alitoka kwa kukimbia kuelekea ilipo lifti, maana chumba cha Mr. J kilikuwa ghorofa ya juu sana, msikilizaji wangu. Ni mwendo mchache tu alikuwa amefika mlangoni, na kama kawaida yake alipiga alama ya msalaba na kusukuma mlango kuingia ndani. Lakini ajabu, aligumiana na mwanamke ambaye alikuwa amelala kitandani. Sandra hakuelewa nini kilikuwa kinaendelea hapo, lakini alishusha pumzi na kumsemesha mwanamke huyo ambaye alibaki kumtazama kwa dharau pasi kusema chochote. Okay, sawa, labda huenda sijui kuzungumza, lakini nahitaji kufahamu kwa nini nimeitwa humu, maana nimetoka sio muda mrefu. Kama umetoka muda sio mrefu au umetoka muda huu ni kazi yako. Kwa hiyo naomba uje huku nipatie taulo langu. Nahitaji kutoka bafuni sasa. Sauti ya Mr. J ilisikika na kumfanya Sandra kushangaa. Yaani aingie bafuni tena? Tena yuko mwanaume. Hii haikubaliki kabisa. Hata kama ni kazi, lakini hii ni too much, msikilizaji wangu. Sasa nawezaje kuingia bafuni wakati upo huko? Hapana, mimi sijafunzwa hivyo. Sina tabia hiyo mimi. Unasemaje wewe mwanamke? Ina maana mimi nikae humu bafuni mpaka kesho? Sasa kama unahitaji uendelee kufanya kazi, basi naomba uje unipatie taulo. Lakini kama unahitaji kukosa kazi, endelea kusimama tu hapo. Kauli hiyo ilimfanya Sandra kukubali, maana kama atafukuzwa kazi huenda maisha ya tabu yakaanza kwake. Maana asilimia kubwa ya kupata kazi pale kijijini ilikuwa ni pale, na kazi ilikuwa ni ngumu sana kupatikana katika mji huo. Labda huenda ni kutokana na uchumi katika mji huo. Basi Sandra ilibidi akaze moyo ili kutokupoteza kibarua chake. Alianza kujongea kwa hofu mpaka bafuni, ambapo alimuona mwanaume akiwa kwenye sinki la kuogea. Tena alikuwa akivuta sigara taratibu, lakini hakufanikiwa kumuona sura vyema, kwani kulikuwa na pazia laini sana iliyotenganisha sehemu aliyokuwa yeye na alipokuwa Mr. J. Naomba unipatie taulo langu, lipo hapo kwenye meza ndogo, Mr. J alizungumza na kumfanya Sandra kutazama pembeni. Kweli kulikuwa na taulo jeupe juu ya meza. Alinyosha mkono kulichukua, maana meza haikuwa mbali sana. Baada ya kufanikiwa kulichukua taulo hilo, alipiga hatua moja kuisogelea pazia, kisha alifungua kwa uwazi mdogo ambao ulitosha kupitisha mkono ambao kulikuwa umekamata taulo. Taulo lilichukuliwa, lakini wakati Sandra anataka kuondoka alisimamishwa. Bado hujamaliza kazi, kwa sababu unatakiwa kusafisha ili bafu, kwa hiyo subiri nivae alafu nitoke uendelee na usafi. Oh Mungu wangu, sasa hiki ni nini jamani? Yaani kama ningekuwa bosi wa hili hoteli, hakika nisingepangisha vichaa kama hawa. Sandra aliongea kwa sauti ya chini iliyojaa hasira, maana mteja huyo alikuwa ni zaidi ya kichefuchefu. Basi badala ya Mr. J kumaliza kuvaa taulo, alitoka ndani ya sinki haraka sana, kitendo ambacho kilipelekea baadhi ya maji kumwagika katika tiles. Sandra hakuwa na ujasiri wa kumtazama mwanaume huyo. Alikuwa ameinamisha sura chini kwa hofu na aibu kubwa sana, maana kuwa bafuni na mwanaume ambaye sio wako, tena ndio kwanza mnakutana, ni kazi kubwa sana msikilizaji wangu. Sasa inatakiwa usafishe bafu iwe safi sana, la sivyo utakuwa huna kazi hapa, Mr. J alisema kibabe. Lakini Sandra alipolitazama vyema lile bafu, lilikuwa safi sana. Sasa cha kusafisha hapo kilikuwa ni nini? Lakini aliona sio shida, kwa kuwa mteja amesema yeye ni nani apinge, wakati binadamu huwa wanasema mteja ni mfalme. Sawa, nimekuelewa. Sandra alikubali na kuanza kupiga hatua kujiongea mbele, lakini kabla hajampita Mr. J, ghafla alikanyaga maji ambayo yalikuwa yamemwagika chini kwenye tiles na kupelekea kula mweleka. Ila sasa wakati anaenda chini alijikuta amemvamia Mr. J na kumkamata taulo lake.
Ambalo lilifungwa kiunoni, hivyo ilipelekea taulo kufunguka na kuanguka chini. Sasa mambo ya Mr. J yote yalikuwa Sandra, msikilizaji wangu, hakuamini alichokuwa amekiona, maana mambo yote yalikuwa nje nje. Na mbaya zaidi, Mr. J alikuwa bado amesimama, hana hata wasiwasi. Hii ilimfanya Sandra apige kelele kama ameona kitu cha ajabu. Msikilizaji wangu, kelele zake zilimfikia binti ambaye alikuwa kitandani na kumfanya aamke haraka sana na kutazama ni nini ambacho kinaendelea kule, ila hakuamini kuona tukio hilo la aibu. Na alipomtazama Mr. J alikuwa na mikunjo kwenye ngozi yake ya uso, kuashiria hasira alizokuwa nazo hazikuwa na mfano. Msikilizaji wangu, da, pole sana Sandra. Sandra, msikilizaji wangu, alibaki amejikunja kama kifaranga cha kuku, maana alijua kifuatacho hapo ni kibaya sana. Tena ukijumulisha na habari ambazo alikuwa akizipata kwa wafanyakazi wenzake kwamba mwanaume huyo alikuwa ni mkatili, basi alizidi kuongeza hofu marudufu. Basi Mr. J aliinama na kukota taulo lake, kisha alijifunga vyema bila kusema chochote, na alitoka hapo alipokuwa Sandra. Mpaka hata Sandra alishangaa, ina maana ameniacha bila kunifanya chochote? Lakini yule binti ambaye alikuwa karibu na Mr. J alimsogelea Sandra na kisha alimshika kidevu huku akionyesha tabasamu lake jeli usoni mwake. Ni heri ukatoka hapa haraka sana na usije kutokea mbele yake tena, la sivyo utajikuta kuzimu, binti huyo alisema na kumfanya Sandra ainuke haraka sana. Ila wakati anataka kutoka nje alisikia sauti ya ukali ikimtaka asimame, na ilikuwa ni sio nyingine, ilikuwa ni sauti ya Mr. J. Sandra kijasho kilianza kumtoka, asijue afanye nini, lakini taratibu masikio yake yaliweza kung'amua hatua za mtu ambaye alikuwa akijongea karibu yake kutokea nyuma. Unataka kwenda wapi ikiwa tayari umefanya uzalilishaji mkubwa sana kwangu? Unajua mimi ni nani? Mr. J alizungumza kwa ukali na kumtaka Sandra ageuke. Na kweli alifanya hivyo, ila cha ajabu na cha kushangaza, wakati Sandra anamtazama Mr. J alipigwa na butwaa. Hii ni baada ya kumuona ni kijana mdogo sana, na tena alikuwa ni kijana wa rika lake, maana hapo mwanzo alifikiri ni mwanaume mtu mzima ambaye anapata hata miaka 40, lakini kumbe ni kijana mdogo ambaye walikuwa wakikaribiana kiumri. Samahani mister, lakini ilikuwa bahati mbaya, sikufanya kusudi, ila ni Sandra kigugumizi kilikuwa kimemkamata haswa. Ila taratibu Mr. J alisogea ulipo mlango na kisha alifungua. Alimtaka yule binti ambaye alikuja naye atoke ili amwache yeye na Sandra pekee. Sandra, msikilizaji wangu, alihisi kufa, maana kubaki na mwanaume huyo tena chumbani wawili ni sawa na mtu ambaye amekaribia kaburi. Msikilizaji wangu, mimi sijui ni nini kitafuata, lakini majibu utayapata katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri ya Mhudumu. Nikuombe kwa wewe ambaye hauja subscribe katika chaneli yetu hii ya Mwinula TV, jaribu kusubscribe, like na komenti kwa kila simulizi. Ulikuwa nami yule yule msimuliaji wako Leonard John. Tukutane tena katika kigongo cha tatu.